Pigie na sala.
Akina mama oye! Akina mama oye! Waliotangulia walisema hivi, hii ni tunu inatakiwa nyinyi akina mama muitumie kama inavyotakiwa itumike. Hii ni lulu, ni yakuti. Kuna madini inaitwa yakuti na thamani kubwa sana. Hii itakiwa nyinyi akina mama muitumie. Tafadhalini sana. Ikipotea hii mtakuja kujuta baadaye. Ni nani ambaye anaweza akajitolea kwa ajili ya kuwawezesha akina mama katika vikundi vya aina mbalimbali? Kwani yeye mwenyewe hapendi hiyo fedha?Anapenda, lakini ameona si vyema awaunganishe akina mama wote kwa ajili ya kuwainua kiuchumi. Sasa kama anataka anawainua akina mama kiuchumi, na nyinyi akina mama muishike miguu, mikono, kichwa, ili mradi mwende naye sambamba, mujiokoe katika uchumi. Hilo akina mama na kuhusieni. Baada ya hapo, nadhani nimwombee dua dada yetu, mama yetu, kwa lile jambo ambalo analifanya, aendelee kulifanya daima daima mpaka mwisho wa uhai wake. Shukurani njema zimwendee Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu. Ee Mola wetu, mpe hekima na taadhima awezi kuongoza wananchi wote wa jimbo la Mbeya mjini. Ee Mwenyezi Mungu, mpe busara na hekima kwa kazi yake mpya ambayo ameipata ya uspika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mola wetu, muondolee shari, muondolee husuda, muondolee fitina, mpe nguvu na ujasiri wa kufanya yote ambayo anatakiwa ayafanye. Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndiye unayejua yote anayofanya, kama ni mazuri au kama ni mabaya. Ee Mwenyezi Mungu, umuongoze katika kufanya yale kwa mazuri. Amina.
Mashallah, mashallah.